Samahani, natumia neno ndugu. Si mnakumbuka enzi zetu, kila mtu ndugu Shigongo, ndugu Kamba Ulaya au ndugu Yegela. Yaani tulikuwa hatuitani sijui oya, mshikaji, mkuu, mheshimiwa, kigogo au mtukufu. Sisi wote tulikuwa tunaitana ndugu. Utasikia ndugu Abdalla Mrisho kaoa bwana, au utasikia ndugu Method Buberwa akichezesha mechi ya Simba na Yanga, mashabiki hawatulii jukwaani. Lakini ndugu wahenga wenzangu, siku hizi mambo yamekuwa si mambo tena, na ni sisi ndio tuliosema asiyekubali kushindwa si mshindani. Huu ni usemi wa kihenga. Kwa hiyo kama vijana wanatushinda, mimi nadhani bora tuachie mji wao. We mhenga, unakumbuka zamani ukiwa unaenda shule? Ila ukweli tumetoka mbali bwana. Ukikumbuka vyema utajiona ulikuwa kama mwanajeshi unaenda vitani kwa vifaa ulivyobeba, na hapo una miaka 8 au 10 na unaenda shuleni tena huko shule ya msingi. Mgongoni una kijimfuko cha kitambaa kimeshonwa na mama, kimebeba madaftari, penseli, biki, rula na ufuto. Mkono wa kulia umebeba jembe, kitambaa cha deki na ufagio. Mkono wa kushoto una dumu la lita 5 la maji ya kumwagilia maua, na unatembea kilomita 4 mpaka 7 hadi kufika shuleni. Huo ulikuwa ni kama vile vile tu upo jeshini. Leo mwanao ukimwandalia vifaa hivi atakuuliza, dadi, naenda shule, shamba au mnadani? Bila gari haendi shule na atalia kutwa nzima. Na zamani, mbali ya kutembea kwa miguu kilomita za kutosha, tukipishana na magari njiani, kila mmoja anasema langu hilo. Mmoja akiwa na wai zaidi ya wewe, basi mnaanza kupigana. Enzi zetu hakuna mambo ya jioni kukutana baa. Ilikuwa kama tuna miadi tunakutana chini ya mwembe, kichuguu au kwa kinyozi fulani aliye karibu na duka la kijiji. Eti siku hizi kila mtu ana duka. Zamani ukiwa na duka, serikali ya kijiji na kufuatilia kwa ukaribu mno. Nadhani nimeeleweka. Wahenga, siku hizi mambo yamebadilika juu chini, chini juu. Enzi zetu mnakumbuka, binti akipata ujauzito nje ya ndoa alikuwa akijificha kwa aibu na mara nyingine aliweza hata kutoroka kijijini. Siku hizi binti akipata ujauzito nje ya ndoa ndio kwanza anapiga picha, wanaita selfie, tumbo analiweka mitandaoni, dunia nzima ilione. Ajali kama ataliona baba mkwe, mama yake au baba yake mzazi, na wazazi wengine wanampongeza. Ndugu wahenga, mtakumbuka hili lingetokea enzi zetu mwaka huo, hata mvua isingenyesha hapo kijijini. Mazao yangesinyaa na mabwawa yangekauka, mifugo yangekosa maji, na hapo ndipo mizimu ingetoa adhabu hapo hapo. Pengine ukoo wa binti ungefukuzwa kijijini au pangelazimika kufanyika tambiko la kuchinja ng'ombe dume wawili eti kuondoa mikosi kijijini. Imani bwana. Na siku hizi utamkuta binti kaanza maandalizi, mara kanunua beseni la pinki, kwani keshajua mtoto ajaye ni wa jinsia gani, mara kanunua nido, kwani anajua akishajifungua hana muda wa kunyonyesha, lazima aendelee kwenda disco. Yani unatuvuruga mno. Ndugu wahenga, mnakumbuka zamani binti wakati anaolewa alikuwa mtu aibu tena, na machozi atamtoka mfululizo kwa uchungu wa kuachana na familia yake. Binti anawaza anaachana na ndugu na wazazi wake vudee, anahamia kwa mume na mtumbo, alafu asilie. We, siku hizi binti anachekelea, utadhani alicheleweshwa kuolewa. Basi enzi hizo ukumbini binti atalia muda wote, wakati wa kutambulisha familia yake atalia, kukata keki atalia, kupeleka keki kwa wakwe zake atalia, au kufungua muziki, yeye muda wote analia tu mpaka anapata mafua. Ndugu wahenga, siku hizi kuolewa sijui kumefanya ni utani au maana hata wazazi hawataarifiwi mapema mchumba, bali wanakutana na mkwe ukumbini. Siku hizi siku ya harusi, bibi harusi anarukaruka ukumbini kuliko hata bwana harusi. Yaani mambo yamegeuka, unaweza kukuta bwana harusi ndiye katulia, anaonekana kuwa na mawazo jinsi ya kuanza maisha ya ndoa, lakini bibi harusi anasakata rumba kama yondo sister. Kama mnakumbuka zamani, maharusi wakati wanaingia ukumbini, mlikuwa mnaingia kama mpo kwenye gwaride, tena mwendo wa pole. Siku hizi maharusi wanavyoingia ukumbini utadhani kuna maandamano. Bibi harusi na bwana harusi wanashindana kucheza wimbo wa Show Me wa Harmonize. Na zamani ukimtambulisha mchumba wako, kikao cha familia lazima kikae, baba, mama, mjomba, shangazi, bibi na babu, na watakuuliza mchumba wako anatoka ukoo gani, kabila gani, ni wangapi kuzaliwa, wana asili ya ugomvi ugomvi pamoja na mengineyo. Lakini siku hizi mchumba anatambulishwa kupitia Instagram au WhatsApp na anapigwa picha inatumwa kwa dadi, kisha dadi anauliza anafanya kazi gani, ana gari, na watakia ndoa njema mwanangu. Kamaliza. Tuyaache hayo ndugu wahenga, mnakumbuka zamani tulivyokuwa tunapishana kistaarabu barabarani wakati tukiendesha basikeli zetu za Phoenix au Shangshang, na wakati huo huo magari yanapita barabara hiyo hiyo. Sasa jaribu leo kupita na baisikeli yako barabarani, kama hutagongwa na bajaji, basi Alteza itahusika kukugongelea mbali. Na kibaya zaidi, watu wote watakujia juu, kwa nini unaendesha basikeli barabarani? Sasa jamani, basikeli inaendeshwa shamba? Kumbukeni hizi baskeli hizi Phoenix na Shangshang ndizo zilizowapeleka shule nyie, ziliwapeleka hospitali, Peleka kutoa mahari kijiji cha pili. Heshimuni sana baiskeli jamani, kuliko haya magari yenu ya kisasa. Ndugu zangu wahenga, enzi zetu mawasiliano yalikuwa ni kwa barua au kupanga foleni kupiga simu za kukoroga. Hivi sasa kila mtu anatembea na simu yake mkononi. Hiyo hiyo simu ni redio, hiyo hiyo simu anaangalia ITV mubashara, hiyo hiyo simu anatumia kama tochi usiku. Kweli mambo yamebadilika. Mimi nadhani tuwaachie mji vijana hawa, turejee kijijini. Zamani gazeti moja litasomwa mtaa mzima na litarudishwa kwa mwenyewe, bado linatazamika. Au ukinunua vitumbua kwa mama Hambiliki akikufungia na kipande cha gazeti, wakati unakula vitumbua vyako unasoma kilichomo kwenye kipande kile cha gazeti la mfanyakazi na mafuta yake. Au ndio ukute barua yako ya maombi ya kazi ya udereva kwenye kampuni fulani ndiyo imefungia maandazi ulionunua. Unakula andazi huku unalia, maana kipande kilichofungia maandazi ni kile ulichoelezea ujuzi wako wa udereva kwa mapana, na hawajaisoma zaidi waliitupa. Ndugu zangu wahenga, leo niishia.